Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wakana idha raa an-nasa, na alikuwa akiwaona watu, yajnahuna ila tarafu, ndio yajnahuna hiyo imeandikwa chini kasema wanaelemea, yamiluna, wanaelemea kwenye anasa, wanavutiwa na mambo ya anasa, yani mambo ya starehe yanawavuta sana, japokuwa ni halali. Wakati mwingine ziko starehe za halali, lakini zikipitiliza nazo tatizo. Unaweka kreti nzima ya soda za Fanta, utaka uzimalize zote kwa utamu. Hakuna mtu aliyekuharamishia, lakini tena hiyo sasa ishakuwa ni tarafu. Unakula keki sinia nzima peke yako, halua kombe zima umalize wewe. Nyama ya mbuzi kilo 2 ya kuchoma unatafuna tu, si kosa, si kosa tunasema, lakini naye uende aste aste. Tumefahamiana? Kwanza hata kiafya si jambo zuri sana. Usiwe kama yule jamaa yangu wa Kigunya, alikwenda harusini akapewa, kaulizwa pilau wali mweupe, akasema wali mweupe. Sinia moja peke yangu, akasema sinia moja nakula peke yake wali mweupe. Sasa akaipiga sinia moja ile watu wanne peke yake akamaliza. Yalikuwa shekhe akasema na nyingine mpelekeani nyumbani. Ya pili kafunikwa na kawa ikapelekwa nyumbani, alikuwa akafikia tu mahala akaitia chini ya mvungu wa kitanda. Alafu usiku kalala, akawasha kibatari kakiweka karibu. Kashachoka kashiba, alafu anauchungulia ule wale, sema wewe mtee watakung'aa nitakumaliza mimi wewe mtee. Anasema wewe wali wacha kung'ara mimi nitakumaliza, kumbe hauwezi, kishavimbiwa. Anaupiga jicho tu, wewe mtee watakung'aa nitakumaliza mimi. Yaani wewe mchele wacha kung'ara mimi nitakumaliza wewe, utakumaliza utauweza wapi sinia nyingine naichungulia tu. Sasa usifike mahala hata kama ni halali tena, basi wewe mpaka kinakushinda unakitumbulia macho. Hiyo haitakiwi. Yastatibuna kasema anaima, na wanaiona nzuri neema. Neema ni nzuri siku zote, lakini usione nzuri manake ikawa tena wewe ikikutoka kidogo unalalamika, ndio makusudio yake. Usiipende ile neema ikawa tena hata kidogo wewe huwezi kuiacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hikima zake akatutengenezea vyakula namna mbalimbali. Kuna vitamu, kuna vingine vichungu, kuna vingine vichufu havina utamu wala uchungu, ili tujue kwamba katika kula si vitamu vitupu. Kwa hivyo na maisha yote hayana matamu matupu na machungu pia yapo. Kwa hivyo usione utamu tu katika vitu, kila wakati unataka utamu tu. Ndio yale maneno ya Kiswahili, vichungu navyo huonjwa. Vichungu navyo lazima uonje vichungu. Ndio maana kuna kahawa, kuna shubiri, kuna nyanya chungu zile, alafu kuna mengine yataladha hana, mabamia, mabilingani, ili uone kwamba katika vinavyokwenda tumboni viko vya aina mbali mbali. Na maisha ndio hivyo hivyo. Kuna wakati kuna siku za furaha, kuna siku za uchungu, kuna siku za kuhamaki, za kukereka, kuna siku za kuchangamka. Ndio ilivyo dunia yote, haina vitamu vitupu. Mambo ya raha matupu yako peponi peke yake. Kwa hivyo lazima usiwe mtu wa kupenda neema tu. Yuzakiruhum bima kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwakumbusha aliokuwa nayo Mtume sallam, min shadhafil aishi, katika maisha ya wastani au maisha ya kawaida. Mtume pamoja na daraja lake kubwa kuliko viumbe wote ameishi maisha yakawa ya kawaida. Shadhafi alaishi, amelalia mkeka, kajinyoosha kwenye magogo ya mitende. Mpaka wakati fulani alitumwa mjumbe mmoja na barua, akashangaa kwa kweli kwamba huyu ndo mtume wenu. Haamini, manake anamwona mtu tu wa kawaida tu, simple kabisa. Hakuishi maisha makubwa. Najua hivyo bado Waislamu tunapenda maisha fahari, lakini Mtume sallallahu maisha yake alikuwa ya kawaida. Huambiwi ujidhalilishe, lakini kama alivyokuwa Mtume sallallahu. Wa khushunatil hayati, na maisha ya kawaida au maisha duni kabisa, maisha ya chini. Khashin manake ni kitu kinachokwaruza, maisha ya kukwaruza, Ni maisha ambayo pia yana shida. Min dhalika, katika hayo mahakahu Muhammad ibn al-Munkadir, alichokisimulia Muhammad bin al-Munkadir, si ndio imeandikwa Munkadir. Qala, akasema laqiyani Urwa bin Zubair, alinikuta siku moja Urwa bin Zubair, fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu, wa qala, akanambia ya Aba Abdullah, e Baba Abdullah. Fa qultu labbaika, nikasema labbaika. Faqala dakhaltu ala ummi Aisha, niliingia kwa mamangu Aisha radhiallahu anha. Faqalat, akanambia, nakasema mamangu, kwa sababu yeye Zubair huyu Urwa ni mtoto wa Asma binti Abi Bakar, na huyu Aisha ni binti Abi Bakar, mama yake mdogo. Faqa, akasema ya bunayya, ewe mwanangu. Faqultu labbaiki, nikamwambia kuitika mamangu. Faqala, akasema wallahi, na hapa kwa Mungu, in kunna lanamkuthu 40 laila, hakika sisi tulikuwa tunakaa masiku 40 Ma tuqadu fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam binarin, hapawashwi katika nyumba ya Mtume sallam moto, misbahan wala ghairahu, sita wala jambo jingine, hata ile taa haina mafuta. Na tunafika siku 40 tunaishi maisha hayo, mwangaza wetu ni jua. Tunakula tende, tunakula maji au nyama kavu, ng'onda, basi siku zimepita. Matunda kama yapo, kama hayapo basi hatupiki. He, hatari. Fakultu, nikasema ya umma, mama yangu, fima kuntum taishuna, katika nini mlikuwa mnaishi, mnaishi vipi basi? Faqalat bil aswadaini, asa tunaishi kwa vitu viwili vyeusi, atamri wal mai, tende na maji. Maji si meusi, lakini yakikaa kwenye mtungi ndo huoni ndani, yanakuwa meusi vile yamekaa kwenye nini? Mtungi. Kwa hivyo tunaishi kwa tende na maji kwa siku 40. Si tunaweza kuishi tende maji siku 40? Mimi nimekaa siku 7 nakula bisi za mtama na maji kwa siku 7 zote 7, wiki nzima, bisi maji, bisi maji, bil aswadain. Yupo makelele yule, ndo hawezi kabisa kwa bisi na maji, mtamuokota yule siku 7. Wa baadu, na baada ya hapo, faqad asha Urwa bin Zubair, ameishi Urwa bin Zubairi 71 aman, miaka 71, mutraatan, iliyojazwa bil khairi, kwa khairi, hafilatan bil birri, iliyojaa wema, mukallalatan bituqa, mizito kwa ucha Mungu, iliyobebeshwa ucha Mungu au mizito kwa ucha Mungu, miaka hiyo 71. Falamma jaahu alajalu, kilipomfikia kifo au ajali almahtum ya lazima, adrakahu, kilimkuta, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefanyaje? Amefunga. Ana miaka 71 hiyo amefunga. Walaqad alaha alayhi ahluhu, na walimng'ang'ania watu wake, familia yake, an yuftira, afungue ale, faaba, akagoma, akasema kama nitakufa nife nafunga. Laqad aba, kwa hakika aligoma. Lanahu kana yarju, kwa sababu anatarajia an yakuna fitruhu, iwe iftari yake, ala shurbat min nahri al-Kauthar, kunywa katika mto Kauthar. Inna atainaka al-Kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Tafsiri moja, Kauthar ni mto peponi ambao utasimamia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba atakaye kunywa hatapata kiu milele. Tafsiri ya pili, kheri nyingi. Wako wasema inna atainaka al-Kauthar, tumekupa kheri nyingi, kwa sababu pia ndio maana yake ya neno Kauthar. Na ungesema Kauthar ni mto peponi. Namba moja chini kasema naharul Kauthar naharun fil janna, mto wa Kauthar ni mto peponi. Fi qawarira min fidda, katika vigae vya fedha. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Biaidi alhurul ain, kwa mikono ya mahurul ain, wanawake wa peponi, wao wanamtilia maji hayo anakunywa. Ndicho alikuwa akitarajia, na inshallah nasi tuipate hiyo. Mimi ndo nawataka hasa wa mahurul ain hawa, nataka kwa nguvu zote, inshallah Mungu anipe, na nyote inshallah Mungu akupeni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.